Nina furaha sana kuwa mbele yenu siku ya leo katika tukio hili. Kwanza nitumie nafasi hii kuwakaribisha wote na wale ambao wako maeneo ya jirani wanasikia sauti hii, na wakaribisha katika eneo hili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Nitasema kidogo kuhusiana na Moshi FM. Kama mnavyofahamu, ni kituo cha redio, kituo pendwa kabisa, kituo kikubwa kabisa kanda ya kaskazini ambacho kinaelimisha, kinaburudisha na kuhabarisha umma. Miongoni mwa mambo tunayoyafanya ni pamoja na kutoa elimu kwa kutumia njia mbalimbali kupitia vipindi vyetu, lakini pia kupitia matukio ya nje kama haya, kupitia mada mbalimbali na kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali kama ambavyo mtawasikia baadaye ambao tumeweza kualika mahali hapa. Basi mimi sio mzungumzaji sana, lakini nitumie nafasi hii kukitambulisha kipindi chetu cha Sanuka ambacho kinaruka pale Moshi FM 90.7 kila siku ya Jumamosi na kurudiwa siku ya Jumapili. Basi wao ndo wanatufanya tuwepo hapa leo. Ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia ukatili wa kijinsia. Tunapambana na masuala pia ya ukatili wa kijinsia. Basi kwa leo tutakuwepo hapa kwa ajili ya mjadala huu wa wazi. Kuna mambo mengi sana ambayo yapo katika jamii yetu ambayo pengine hayazungumzwi au watu wanaona aibu kuyazungumza, lakini sisi kama Moshi FM kwa kushirikiana na washirika wetu au washirika wenzetu wa BBC Media Action tunaleta hii mijadala, lakini tunazungumza haya mambo ili kuweza kuondokana na matatizo ambayo yapo katika jamii yetu na hatimaye kuwa na jamii ambayo itakuwa na usawa wa kijinsia, lakini ambayo imeondokana na ukatili wa kijinsia. Kupitia kipindi chetu hichi cha Sanuka leo tupo hapa na mada ambayo specifically tunakwenda kuizungumzia siku ya leo ni kwa namna gani ambavyo tunakabiliana na mihemko ya kimwili katika kupambana na ulawiti na ubakaji. Sisi wote ni mashahidi, tunatoka kwenye hizi jamii zetu, tunafahamu mambo yanayoendelea katika jamii zetu ni mambo ya kutisha, ni mambo ya ajabu sana, lakini tutatumia sasa muda huu kuweza kuongea na kuweza kutafuta pia suluhisho. Tutakubaliana pia suluhisho kabla hatujaondoka hapa kwamba tufanye nini basi ili kuweza kukabiliana ama kuweza kupambana na haya matatizo ya ukatili huu wa ubakaji na ulawiti. Napenda kuwashukuru sana na kipekee nitumie nafasi hii sasa kumkaribisha ndugu Noel kutoka BBC Media Action aweze kututambulishia mjadala wetu na kuwakaribisha pia wageni wetu kwa ajili ya mjadala. Karibuni sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mdahalo huu wa wazi ambapo tunawakaribisha wanajamii wote kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu ukatili wa kijinsia na kuweka mikakati jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nazo. Kipindi cha Sanuka ni kipindi ambacho kinarushwa Moshi FM mahususi kwa ajili ya vijana na hasa wasichana umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo nafikiri wengi walioko hapa basi ni wanafikia umri huo, lakini wale ambao wanazidi au ambao wako chini basi ni vizuri kupata maarifa haya na kushare na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana katika mdahalo huu tuweze kuzungumza kwa uwazi. Bila shaka watatupa mwongozo ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukashiriki kikamilifu na tukaweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Asanteni sana.
Naitwa Flora Primo, ni producer wa kipindi cha Sanuka, lakini pia ni mtangazaji wa vipindi mbalimbali Moshi FM. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Richard Kiza, Baba Mapacha.
Nataka kusikia hilo vibe, nataka kusikia hilo vibe. Yeah. Mko fresh eh? Yes, bana mimi naitwa Richard Kiza. Ni mtangazaji na mwandishi wa habari by professional kabisa kutokea Moshi FM 90.7 ambayo inapatikana kipande cha Mbokomo, au sio bana eh? Inapatikana pale kipande cha Mbokomo. Ukifika tu pale kwa Alfonsi, wewe ingia tu Mbokomo pale utatukuta tunafanya mambo yetu. E bana, mimi ninatangaza kipindi cha Sanuka, lakini ninatangaza vipindi vingi sana ambao wanasikiliza michezo pia wananipata fresh mida ya saa 2 kamili za usiku. So leo bana tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha tunaangalia namna gani miemko ya kimwili inaweza moja kwa moja ikasababisha ukatili wa kijinsia ikiwemo ulawiti na ubakaji. Sasa wewe kama wewe unapambana vipi kuzuia hiyo miemko ili kuepusha vitendo hivi vya ukatili? So mimi nawakaribisha sana, nitakuwa na Flora Primo ambaye ni jirani, mimi naitwa Baba Mapacha, au vipi bana? E bana, nataka usikie hilo shangwe. Bana, mambo vipi? Tunaweza tukaanza, si ndio?
Hapa tuko na viongozi wa dini, naomba kutambua Uwepo wa viongozi wa dini, karibuni sana. Lakini pia tuko na viongozi wa serikali, tunao maafisa maendeleo ya jamii, lakini pia tunao afisa ustawi wa jamii, tuko nao hapa jioni ya leo.
Yes, bana, mimi nataka tu kuwakaribisha kwa majina. Kama nikitaja jina lako basi unaweza ukasimama ili mambo yawe mazuri zaidi. Nikitaja tu jina lako wewe unasimama, alafu mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na kama mlivyoona mwanzoni kabisa hapa kulikuwa kuna watu ambao wametupa burudani ya kutosha, burudani nzuri sana. Wale watu bwana wanaitwa Kilimanjaro Wizard Group. Wametupa burudani nzuri na nafikiri tumeenjoy, tumefurahi. Lakini wakati huo huo nimkaribishe Oliver Mbuya, ambaye huyu ni anatokea kipande cha Malkia Women Organization. Malkia Mbuya, Oliver Mbuya, tafadhali naomba usimame upunge mkono. E bana, shwari. Asante sana DJ. Lakini Chantel John kutoka kipande cha Simba's Footprints Foundation unaweza kusimama pia. E bana DJ. Lakini pia Belinda Edward kutoka kipande cha Simba Footprints Foundation pia unaweza kusimama. Yes, bana, shangwe ni kubwa sana. Lakini Agnes Wilson, huyu ni afisa maendeleo kata, anaweza akasimama dada Agnes. Yes, lakini pia Linda Macha kutoka jumuiya ya wasichana na wanawake wenye ulemavu Kilimanjaro ni dada yetu yuko hapa jamani, mnaweza mkammulika na cameras, lakini kama wale ambao wafahamu, mfahamu vizuri ni huyu hapa. Lakini pia Imakulata Mwigane, Joakim Simbila kutoka kipande cha USAID Afya Yangu, huyu hapa. Diwani wa kata ya Mji Mpya Bwana Abu Shayo. Yo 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 yo, bana DJ. Makofi. Yo yo, afisa mtendaji kata popote pale alipo, afisa mtendaji kata asimame kwa shangwe na vigelegele. Kuna wale wenye viti wa mitaa yote minne ambayo tumeungana hapa. Wale wenye viti wa mitaa yote minne ambayo tumeungana hapa, basi kama wako wanaweza wakasimama, mambo yakawa mazuri zaidi. Tuko na Bwana Elisha Kabambi. Takdir Ilhaj Dhahabu. Asante sana Bwana Shehe, mambo ni mazuri kweli kweli. Na wote ambao wamefika, basi kama sijawatambulisha, mnaweza mkaniwia radhi, lakini hao ni wahusika ambao moja kwa moja watakuwa ni ma-expert au ni wale ambao watakuwa wanatueleza kitaalamu zaidi mambo yanaendaje. Huu ni mjadala wa wazi jamani, kwa hiyo ruhusa kuongea, ruhusa kucheka popote ambapo unaweza ukacheka, lakini kama kuna mtu anaweza kalia basi unaweza ukalia, lakini kama ni mtu mzima unaona aibu basi unaweza kujificha hata nyuma ya gari pale, sawa?
Ninaye Duncan Mgati ambaye pia naye anatokea ustawi wa jamii. Pia ninaye Rosie Minja, huyu ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Moshi. Mwingine ambaye ninaye hapa ni Christina Ngamilaga ambaye huyu ni afisa maendeleo manispaa ya Moshi. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa kadhi wa mkoa Sheikh Chifupa.
Sheikh Chifupa.
Nani anafahamu kwamba tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia? Tofauti na viongozi, kina dada kule, kina kaka, nani anafahamu tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia?
Jamani, kama unajua unaweza kanyosha tu mkono eh.
Unanyosha tu mkono wako nifahamu. Asante sana. Baba amewatoa kimasomaso hapa. Nataka niende moja kwa moja kwa NAFGEM ambao hao na mwakilishi wao hapa. James atatuambia maswali machache ambayo mimi natamani ayajibu. Kisimamo utakuwa umetisha sana. Kwa James pale nataka kufahamu kwa nini kuna siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa James Kirima, nafanya kazi na shirika la NAFGEM kama afisa msimamizi wa mashauri. Shirika la NAFGEM ni shirika ambalo lisilokuwa la kiserikali lenye lengo la kupambana na vitendo vyote ambavyo vinaenda na kinyume na haki za binadamu ikiwa pamoja na ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Sasa niende moja kwa moja kwenye swali, ni kwa nini tuna hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia? Hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kampeni ya kimataifa ambayo inalenga kutoa elimu ambayo inalenga kufahamisha umma athari zinazotokana na ukatili wa kijinsia. Na hizi siku kawaida huwa zinaadhimishwa kila kuanzia tarehe 25 Novemba, yani mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12.
Kwa hivyo hapa tulipo hii wiki ni iko ndani ya hizo siku 16 za ukatili wa kijinsia ambazo zinaadhimisha masuala ya ukatili, inapinga masuala ya ukatili wa kijinsia. Na kilele chake kitakuwa ni tarehe 10 ambayo ni Jumamosi, na lengo kubwa kama nilivyosema awali ni kuhakikisha kwamba jamii na umma kwa ujumla unafahamishwa madhara yanayotokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia hasa kwa wakina mama pamoja na watoto.
Siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zina faida gani kwenye jamii?
Faida mojawapo ni jamii itaelewa athari za ukatili wa kijinsia kwa wakina mama pamoja na watoto. Lakini pia jamii itakuwa na uelewa endapo mtu amefanyiwa swala la ukatili wa kijinsia ni wapi pa kuripoti, amuone nani na ni nani anahusika na ni nani hahusiki. Kwa mfano, mtoto amefanyiwa ukatili au mama amefanyiwa ukatili, katika hii siku 16 huwa tunatoa elimu ni namna gani ya kuripoti na aende kwa nani. Kwa mfano, mtu amebakwa, tunamshauri aanzie viongozi wa serikali za mitaa, ofisi za kata, kuna afisa maendeleo ya jamii pale, kuna maafisa ustawi wa jamii, lakini pia kuna polisi, kuna dawati na hatimaye mahakamani.
Kuna aina ngapi za ukatili wa kijinsia?
Kwanza kabisa maana halisi ya ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu kinyume na haki za binadamu. Sasa kwa kawaida tunazo aina tano za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Aina ya pili ukatili wa kihisia, lakini kuna ukatili wa kingono na kuna unyonyaji pamoja na utelekezwaji. Sasa katika ukatili wa kimwili, huu ni ule aina ya ukatili. Hii ni ile aina ya ukatili ambayo mtu anafanyiwa ambayo inadhuru moja kwa moja mwili wake. Kwa mfano kupigwa, kusukumwa na vitu kama hivyo, kuchomwa na moto, kuchomwa na pasi, kuchomwa na sigara na vitu kama hivyo. Lakini kwenye ukatili wa kingono hii inalenga moja kwa moja kama kubakwa au kulawitiwa. Lakini tukija kwenye kihisia ni ule aina ya ukatili ambayo imelenga moja kwa moja kuharibu au kuumiza hisia za mtu. Kwa mfano kumtukana na vitu kama hivyo. Tukija kwenye ukatili wa unyonyaji, hii ni ile aina ya ukatili ambayo mtu anafanya kazi, for instance mtoto. Kwa mfano mtoto anafanya kazi kubwa lakini anapata malipo kidogo. Ya mwisho ni ya utelekezwaji. Mtu amemzaa mtoto au anamlea mtoto lakini hamwangalii. Kwa hiyo anakuwa amemtelekeza na yule mtoto hapati haki zake, kwa mfano kwenda shule, hapati haki zake za kiafya na vitu kama hivyo. Na hizi aina zote za ukatili zina viashiria vyake. Kwa mfano ukatili wa kimwili, ni mtu anaweza akajua vipi huu ni ukatili wa kimwili. Kwa mfano ukimwona mtu ana vidonda, ana makovu, unajua moja kwa moja akafanyiwa vitendo vya ukatili wa kimwili. Mtu anatembea kwa shida, nguo zimechanika, tunaweza tukahisi huyu kafanyiwa ukatili wa nini? Wa kingono. Kwa mfano ukatili wa kihisia, kama ni mtoto tunaona anajitenga tenga, hataki kujichanganya na wenzake na vitu kama hivyo. Na kwa unyonywaji, mtoto anaweza kaja na zawadi au mtu yote zawadi ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Mtu kampa kazi kubwa, lakini mwisho wa siku anampa kitu kidogo tu ili mradi kumrubuni na kumdanganya kwamba utampata stahiki zake, lakini inakuwa hajapata.
Ni jinsi gani ambayo inaathirika sana na ni kwa nini?
Ya ndugu mtangazaji, na nishukuru kwanza kwa kuwa na tukio kama hili, lakini pia niwashukuru wananchi ambao pia wameweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kupata. James pia nimshukuru, ameeleza vizuri sana aina za ukatili, lakini katika hizo aina za ukatili hamna ambayo ni nzuri au ambayo ni mbaya, zote zina madhara. Lakini sisi ofisi ya ustawi wa jamii, sisi ambao tunaratibu masuala ya ukatili na kuyasimamia pia kuhakikisha kwamba tunayatokomeza na kutoa elimu. Lakini nataka niwaeleze hali ya uhalisia wa hali ilivyo kwamba kwa sasa hivi haya matukio ya ukatili yamekuwa ni makubwa sana na yanawaathiri sana watoto wadogo, na tuna wasiwasi kwamba tunavyoenda huko mbele sasa tunaenda kuzalisha jamii ya mashoga, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wameibuka, ni wengi ambao wanalawitiwa, lakini pia kuna wengine ambao sasa hii tabia washaizoea na wanaipenda mpaka sasa hivi wanajipeleka. Hivi karibuni tulisikia taarifa kwamba kuna wanafunzi walikuwa wanaenda sehemu, mbaba ambaye ni shoga anawapa hela, alafu wao ndo wanamfanyia ulawiti. Mmenipata? Kwa hiyo sasa tunaona kwamba jamii inaharibika, lakini tukijiuliza nani anaharibu jamii? Ni sisi wenyewe, kwa sababu hawa watoto wana walezi, wana wazazi, lakini wanajiingiza katika haya matukio kwa sababu uangalizi. Wazazi au walezi tumesahau majukumu yetu, lakini pia haya matukio yamekuwa yakifanyika ndani ya familia, kwa sababu wao wabakaji au walawiti hawatoki mbali, ni watu ambao wanakuwa wanafahamika, tunaishi nao, tunakaa nao. Kwa hiyo basi kimsingi la watoto wa kike kwa lakini pia na Wenyewe wanapata haya matukio pia, na wakina pia wanapata haya matukio ya ukatili, lakini mara nyingi sisi wanaume huwa hatusemi, tunaogopa kuchekwa.
Sasa mimi nataka tukuuliza swali. Tunataka tufahamu wote hapa. Hivi ukisikia ile miemko ya mwili, wewe unaelewa kitu gani? Miemko ya mwili unaelewa kitu gani?
Kutokana na swali ambalo limeelekezwa hapa, namna ya kuzuia mihemko. Mihemko ni ile hali ambayo inayomfanya mtu katika kutenda jambo baya hata zuri wakati mwingine. Kwa hiyo mihemko ni ile hali ambayo hisia ambayo inaomvaa mtu ndani ya mwili. Kwa maana nyingine tunaweza kusema katika tukio la leo ambao tunazungumzia hapa ni zile hisia za kiibilisi, za kishetani ambazo zinazompelekea mtu kufanya tukio baya, ima kudhuru, kubaka na mfano kama hayo.
Kwa majina naitwa Omari Saif Makelele, ni mtaalamu kidogo wa masuala ya ustawi wa jamii. Unapozungumza mihemko inamaanisha ni zile misukumo ya ndani, aidha kwa kutambua au kwa kutokutambua, na ikamfanya akafanya jambo fulani ambalo linawezekana likawa ni uzuri ama ni baya. Amezungumza shekhe kwenye namna ya kidini linavyozungumza mihemko ni vipi kutokana na mada tunayozungumza leo. Lakini kibiolojia mihemko ni misukumo iliyoko ndani ya mwanadamu inamfanya kutenda jambo lolote ambalo inawezekana likawa ni zuri ama ni baya kwa mtu mwingine au kwake yeye mwenyewe. Nashukuru.
Ni kitendo ambacho kinakuchochea wewe kufanya kitu ambacho unapenda. Mfano labda miemko katika mwili inakusukuma wewe uende ukafanye jambo fulani, au inakusukuma wewe uende ukafanye vitendo vya ngono.
Wakati mwili wa kijana, wa mwanamume au mwanamke anakuwa na ushawishi au msukumo fulani katika mwili ambao unasababisha yeye kuwa na tamaa, tamani kitu. Ile tamaa zinapoamka anaweza kufanya kitu ambacho hakukusudia kufanya au amekusudia, ikasababisha hiyo mhemko inakuwa hivyo.